Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Kenya ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea katika klabu ya soka ya Polisi Kenya. Hapa tukienda kumuongelea MOHAMED BAJABER. Fahamu mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Simba waliweza kumsajili kutokana na uwezo mkubwa ambao waliweza kuonyesha kiungo huyu ambaye kwa upande mwingine akiwa uwanjani ana uwezo wa kucheza kama kiungo namba 10. MOHAMED BAJABER anaweza kucheza kama kiungo namba 8. MOHAMED BAJABER anaweza kucheza winga namba 11, vile vile ana uwezo wa kucheza namba 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba wamemsajili kutokana na uwezo wake ambao aliuonyesha katika ligi kuu ya nchini Kenya sambamba na timu ya taifa ya Kenya. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuna taarifa ambazo si nzuri kumuhusu mchezaji huyu, kwa sababu ikumbukwe Simba waliweza kuweka kambi pale nchini Misri na MOHAMED BAJABER katika mechi ambazo alifanikiwa kucheza alicheza mchezo mmoja na mchezo huo aliweza kufunga bao moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine Simba wanaamini katika uwezo wake na ndiyo maana waliweza kumsajili. Sasa taarifa ni kwamba nyota huyu anatarajia kukosekana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na hii ameweza kulithibitisha yeye mwenyewe katika press conference ambayo ameweza kuifanya. Hata kocha Fadlu naye pia amesema ni mchezaji mzuri ambaye alipata majeraha akiwa na timu ya taifa ya Kenya, lakini tunaona kwa upande mwingine alishindwa hata kushiriki michuano ya CHAN ambayo kwa sasa ilikuwa ikiendelea nchini Tanzania, nchini Kenya na nchini Uganda. Lakini tunashuhudia kwa upande mwingine MOHAMED BAJABER ameshindwa kuitwa tena katika timu ya taifa ya Kenya ambayo kwa sasa inacheza mechi za kufuzu kombe la dunia. Hii ni kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata, majeraha ya goti ambayo ndio yanamsumbua mchezaji huyu kwa muda mrefu. Sasa fahamu Simba wameweza kuthibitisha kwamba nyota huyo katika mchezo wa Simba Day ambapo Simba wanatarajia kucheza dhidi ya Gor Mahia kutokea katika nchi ya Kenya, basi fahamu nyota huyu kiungo anaofahamika kwa jina la MOHAMED BAJABER atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Lakini vile vile wameweza kuthibitisha kuelekea katika mchezo wa Septemba 16 ambapo Simba wanatarajia kucheza mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya timu ya soka ya Yanga Sports Club. Basi fahamu MOHAMED BAJABER anatarajia kukosa mchezo huo kutokana na majeraha ambayo kwa sasa anauguza. Kwa hiyo ni pigo kubwa na mchezaji huyu ameweza kuthibitisha kwamba kwa upande mwingine kukosa mchezo huu ni mchezo mkubwa kwa sababu alitamani kucheza, kwa sababu anaamini ni miongoni mwa mchezo ambao unafuatiliwa sana barani Afrika. Kwa hiyo amesema kwamba anaamini tu watakuja kukutana na Yanga Sports Club huko katika mechi za ligi kuu na ataweza kuwa fiti. Vile vile anatarajia kukosa mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC ambapo Septemba 25 Simba watakuwa wakicheza dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao Simba watauchezea katika uwanja wa KMC Complex. Lakini vile vile MOHAMED BAJABER anatarajia kuzikosa mechi za awali ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wataanza kucheza michezo kwa ajili ya kufuzu michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo fahamu nyota huyu MOHAMED BAJABER anatarajia kukosa mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kati ya Septemba 19 hadi 21 ambapo Simba watakutana na timu Gaborone United kutokea katika nchi ya Botswana. Lakini mechi ya marejeano ambayo itachezwa nchini Tanzania kuanzia Septemba 26 mpaka Septemba 28, basi vile vile mchezaji huyu anatarajiwa kuukosa mchezo huo. Kwa hiyo tunaona hili ni pigo kubwa sana kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini MOHAMED BAJABER anaamini atakwenda kupona kwa sababu yupo chini ya uangalizi wa madaktari wa klabu ya soka ya Simba, na anaamini katika michezo ambayo itafuatia mwezi Oktoba, basi kuna uwezekano mkubwa akawa amepona jeraha lake na kuwa fiti kuweza kuhimili mikiki uwanjani. Kwa hiyo tunaona kukosekana kwake kupitia kocha Fadlu Davids amesema ni pigo kubwa, lakini anaamini katika wale wachezaji ambao waliosajili wote wana quality kubwa. Kwa hiyo pengo lake linatarajiwa kuzibwa na wachezaji ambao Simba waliosajili, na ameweza kusema kwamba aliseti timu yake akiamini kwamba kila mchezaji anayo nafasi ya kuweza kucheza na yeye mwenyewe ndiye alimpendekeza kiungo huyu aweze kusajiliwa. Kwa hiyo anaamini kukosekana kwake, basi kwa upande mwingine Itatokea tu siku atarejea na ataweza kuingia katika mfumo. Kwa hiyo hilo ni pigo kubwa sana kwa klabu ya soka Simba, hususan kuelekea katika mchezo wa dabi ya fainali ya Ngao ya Jamii Simba dhidi ya Yanga Sports Club Septemba 16 mwaka 2025.